Cha somo kinachosema Memukani. Memukani ni jina la mtu, Memukani. Memukani, muda wako umekwisha. Memukani, your time is up. Memukani, muda wako umekwisha. Tangalia kwenye kile kitabu cha Esta, Esta sura ya kwanza. Twende Esta sura ya kwanza mstari wa 16. Esta sura ya kwanza mstari wa 16.
Esta sura ya kwanza mstari wa 16.
Unasemaje mtumishi wa Bwana?
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida,
na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme
huyu Vashti hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote
tu peke yake, ila maakida wote na watu wote pia walioko katika
na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero.
ya mfalme Ahasuero.
Mstari wa 19.
Basi mfalme akiona vema,
Mfalme akaona vema ushauri wa Memukani,
na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria ya Waajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena
itoke amri ya kifalme iandikweje katika sheria ya Wajemi na Wamedi, isitanguke, Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero,
mbele ya mfalme, na umalkia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
umalkia wake mfalme ampe mtu mwingine aliye mwema kuliko Vashti. Wapendwa, kuna watu mjini ambao wanaogeuza tatizo lililonalo, yaani wao kwa makini sana kugeuza tatizo ulilonalo kulifanya kuwa mtaji wa wao kuishi mjini. Yaani mtu kwa radhi ageuze ugonjwa ulionao uwe mtaji wa yeye kuishi mjini. Kwa hiyo anakupiga hela ili aweze kusurvive, wala hakuhurumii ya kwamba labda huyu mtu anaumwa, labda huyu mama likifanya hii biashara yake atafunga, lakini anatumia tatizo lako, analigeuza lile tatizo kwake ni mtaji wa yeye kuishi mjini. Lakini Jumapili hii tumekusanyika mahali hapa, na Mungu ameniweka mbele yako, nimekuja kutangaza tatizo lako litakuwa juu ya kichwa chake. Mungu atakufungua katika jina la Yesu. Tatizo lako litakuwa juu yake, hautateseka tena katika jina la Yesu. Haleluya. Wapendwa, nisikilize, kwenye kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inaelezea wazi aina ya vita tunavyopigana. Ya kwamba aina ya vita tunavyopigana ni vita vya uso kwa uso, yaani tunapigana uso kwa uso. Hivyo ndivyo aina ya vita tunavyopigana, ni vita vya uso kwa uso. Tunakabiliana uso kwa uso, tunapigana na falme, mamlaka na giza, majeshi ya pepo baya, tunapigana uso kwa uso. Wiki hii iliyopita kuna mwanangu mmoja alinifuata akaniambia, Apostle, mimi kuna mtu ananisumbua, ni mganga na ndiye anayempa mume wangu madawa, mailizi na kila kitu. Akaniambia, Apostle, hii namba nimeipata kwenye simu ya mume wangu, naomba unisaidie kuiombea hii simu. Nasema mimi napoteza muda wangu bure. Amen. Imagine amenipa namba, akasema wewe umenipa namba, yes. Mimi nikachukua ile namba nikamtwangia jamaa. Haleluya. Sema kibipo unapiga. Amen. Sasa mimi napoteza muda wa kupiga simu, naombeaje namba? Mimi nikatwanga. Nilipopiga simu, jamaa yuko Singida. Nikamwambia hapo unapo.
Haleluya. Unaongea na mkuu mwenyewe, bouncer mwenyewe. Akasema wewe ni nani? Akasema mimi ni mtu wa kawaida. Kaambia nimesikia wewe ni mganga. Sema hapana, mimi sio mganga, wananionea tu, wananionea tu. Akasema kwamba majamaa ni maoga kumbe. Haleluya. Kumbe nilioga. Nikamwambia sasa siku zako zinahesabika. Nimekupa miezi mitatu. Aidha utubu mrudie Bwana, au tutasikia habari za kifo chako. Sasa mtumishi, naomba unisamehe. Hawa watu wananisingizia tu. Mimi sio mganga. Sema wewe. Nikamwambia mimi natokea Dampo Morombo. Sijataka kumficha. Mimi natokea Dampo Morombo. Kama una nguvu basi niloge, lakini mimi nimekuambia ndani ya miezi mitatu hujamrudia Bwana, tunasahau habari zako. Mchawi asikuogope, usimwogope mchawi. Yeye ndiye anatakiwa kukuogopa wewe. Usiogope mganga wa kienyeji. Mganga ndiye anatakiwa kukukimbia wewe. Usimwogope mchawi wala mtu yeyote yule. Wao ndio watakao kukimbia. Mpendwa, nisikilize, katika aina vita inavyopigana, wewe utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utashinda kwa jina la Yesu. Utawakabili wanaokukabili, utateka wanaokuteka, utapiga wanaokupiga, utakimbiza wanaokukimbiza. Wewe hautawakimbia, lakini wao ndio watakaokukimbia. Hutawaogopa, lakini wao watakuogopa wewe. Hautawakimbia tena, wao naona wanakimbia katika jina la Yesu. Wanakimbia katika jina la Yesu. Unawateka kwa jina la Yesu. Unawapiga kwa jina la Yesu. Usiku kuamkia leo litasikia sauti ananiambia, nije niwatangazie yeyote yule ambaye anayepitia vita vya aina yoyote, lakini unashinda katika jina la Yesu. Lakini unashinda kwa damu ya Yesu. Unashinda vita vya ndoa, unashinda vita vya kazini, unashinda vita vya kiuchumi. Kila eneo ambalo unapitia vita, Bwana ameniambia usiku leo, unashinda kwa damu ya Yesu. Wewe ni mshindi kwa jina la Yesu. Hamtumikii Mungu aliyekufa, unamtumikia Mungu aliye hai, anaitwa Jehova Shammah, Mungu aliyetumba, anaitwa Elohimu, anaitwa Hosenu, anaitwa Jehova Shammah, Jehova Rafa, Jehova Rohi, Adonai, El Shaddai, El Kipo, Elohim. Huyo ndiye unamtumikia. Natangaza juu yako, unashinda kwa wepesi, unashinda kwa wepesi, unashinda kwa wepesi, unashinda kwa wepesi. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, nitashinda hivi vita. Sema nitashinda hivi vita. Ninateka wanaoniteka, ninapiga wanaonipiga, nakimbiza wanaonikimbiza, nateka wanaoniteka, nakimbiza wanaonikimbiza, naangusha wanaotaka kuniangusha. Karatalasakaya ralarakataya paskatalarosha ledasalatalaro kayasarata ratalaраtarata karatarataya ratalatarata karatarata rata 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 kayasakaya yaseketaya tarotarataya yaseketaya yasataratarata rata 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 rata. Vitani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nateka wanaoniteka, nateka wanaoniteka, nakimbiza wanaonikimbiza, naangusha wanaotaka kuniangusha kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi. Alikuwa anatumika chini ya mfalme Ahasuero. Lakini huyu Memukan siku moja Mfalme Asuero akakosea. Alipokosea akaitumia kama opportunity, akaenda akamshauri mfalme. Kumbuka Memukani ni miongoni mwa akida saba, lakini mdogo, yani katika cheo ni mtu wa mwisho mdogo, lakini akamshauri mfalme ya kwamba huyu dada hafai kuishi na wewe kama mkeo. Akatoa ushauri, na mimi nilikuwa nategemea ya kwamba mfalme asikilize, ya kwamba yule wa chini ndiye anasikiliza sauti ya mkuu, lakini sio mkuu anasikiliza sauti ya mdogo. Maana yule chini anapokea maelekezo kutoka juu, lakini wa juu anatoa maelekezo chini. Lakini Biblia inasema ya kwamba Memukani akamshauri mfalme ya kwamba Asuero hafai. Wapendwa, nisikilize, na kufundisha nguvu ya maneno ambayo inaweza ikatumika ukashangaa watu wanaokusaidia ambaye Mungu ameuleta karibu na wewe, kwa sababu moja neno la mtu mbaya likakuharibia watu wote waliokuzunguka ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kukusaidia. Kasema mambo yote yanavurugika naisha. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 16 mstari wa 23, Biblia inazungumza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli, mtu huyu alitumika na shetani kwa ajili ya kuwagonganisha Absalom pamoja na Daudi. Lakini Biblia inasema hivi, Ahithofeli alipopeleka maneno kwa Daudi, Daudi hakupokea ushauri wake. Lakini jinsi Biblia inavyosema ya kwamba Ahithofeli alipokuwa anazungumza, ungedhani ni Masihi wa Bwana ndiye anayeongea. Maana maneno yako utafikiri ni Mungu mwenyewe anaongea, lakini kumbe sio Mungu anayeongea. Sio kila ushauri unaosikia ya kwamba ni ushauri ambaye ndani yake kuna kitu cha kimungu. Kuna baadhi ya maneno yanatoka kwenye vinywa vya watu, mengine ni kwa ajili ya kukuangamiza kabisa. Mtu anaweza akaja akakwambia achana na huyu mwanamume, we mbona achana na huyu mwanamume, ukakubaliana na ushauri wake, mwanangu umepotea. Au akakushauri vizuri kuhusu masuala ya kibiashara, ukadhani ndani kuna sauti ya kimungu, kumbe ni sauti ya kishauri. Aidha akakushauri kwa habari ya kazi, akwambia acha hii kazi, kwanza inakuchosha, unatumia muda mwingi sana kuifanya kazi, achana hii kazi, nenda kajiajiri. Kumbe wakati unatoka ndio mwisho wako wa maisha, mambo yako yote yanaharibika. Kwa hiyo Ahithofeli alikuwa ni mtu mmoja mjanja sana. Maneno yake alipokuwa anayaongea, Biblia inasema kwamba ungedhani ni Masihi ndiye anayeongea, lakini Daudi aliligundua hili, akakataa maneno yake. Alipokataa maneno yake, Ahithofeli akarudi nyumbani, akaenda akatengeneza mambo ya nyumbani kwake, akaweka mambo yake nyumbani vizuri. Nini ninachokwambia hapo? Ya kwamba mtu mwingine anaweza kushauri achana na mume wake, kumbe yeye anaishi na mume wake vizuri. Anaweza kukushauri kwamba achana na kazi, kumbe ya kwake inakwenda sawa. Usisikilize maneno ya watu, sikiliza anachokiongea Mungu. Ukimsikiliza Mungu utafika mbali. Achana na wambea, sikiliza ushauri wa Bwana. Bwana anasema nini juu yako? Ukisikiliza wanadamu yatakupoteza, lakini Biblia inasema baada ya pale Ahithofeli akaenda akatafuta kitanzi, akaenda akajinyonga, kwa sababu maneno yake hayakuweza kupokelewa. Wapendwa, nisikilize, nimetumwa na Bwana kukutangazia yeyote aliyetumia kinywa chake kuharibu ndoa yako, aliyetumia kinywa chake kuharibu biashara yako,
Jina Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Unapokaa ni njema inasema ilikuwa ni kama ni maskini ndiye anayeongea. Lakini pointi ya pili ni kuhalalisha haramu, kuhalalisha kilicho haramu. Nisikilize, unapomchagua rais, rais anapigiwa kura. Unapomchagua diwani, diwani anapigiwa kura. Lakini mfalme huwa hapigiwi kura. Malkia huwa hapigiwi kura. Yule ukishachaguliwa kwamba wewe ni mfalme, unatawala mpaka kifo chako, yaani mpaka ufe ndio mfalme mwingine aje. Lisema Malkia Elizabeth alipokufa, anakuja mfalme mwingine au anakuja malkia mwingine. So this is royalty, kifalme. Kwa hiyo ni haramu Vashti kuachishwa kazi, kuondolewa kwenye nafasi yake, ilikuwa ni haramu. Lakini maandiko yanasema hivi, alikuwa ni mrembo mzuri wa uso. Ndivyo Biblia inavyosema. Wakati mfalme anamuita ili aende akacheze mbele ya umma, alikuwa ni mrembo wa sura, mzuri katika umbo. Lakini shetani hana hilo mwanangu, ya kwamba ni mrembo. Shetani hana haya, shetani hana haya. Unaweza ukashangaa, wakati mwingine najiuliza, shetani ni mbaya. Yaani kitoto kidogo cha miezi, namna shetani anavyogangamana nacho, kitoto kinaumwa, lakini Ibilisi hawezi akaondoa mkono wake juu. Yaani raha yake uteseke, raha yako na maisha magumu, hiyo ndio raha ya shetani. La Vashti ilikuwa ni haramu ya kuondolewa katika nafasi yake. Maandiko yanasema hivi kwenye Maombolezo 3 mstari wa 36, Maombolezo 3:36, maandiko yanasema hivi ya kwamba likumnyima la kumnyima mtu haki yake, hayo Bwana haridhii kabisa. Kumnyima mtu haki yake Mungu haridhii, sio kuridhia, lakini Baba anasema haridhii kabisa, haridhii kabisa kabisa. Mungu haridhii, haridhii. Mungu haridhii, haridhii kumnyima mtu haki yake unachostahili, Bwana haridhii. Watoto kuishia njiani, Bwana haridhii. Kuwa na vyeti lakini hauna kazi, Mungu haridhii. Bwana haridhii. Kuingia kwenye ndoa, na Biblia inasema ya kwamba kifo ndicho kiwatenganishe kama Ahasuero na Vashti, lakini Memukani anakuja kuwatenganisha. Mungu haridhii kukaa kwenye ndoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, miaka inakwenda hauna uzao. Bwana haridhii. Unakaa muda mrefu, una miaka 35, miaka 36, lakini hauna ndoa. Bwana haridhii. Na sio kuridhia tu, kile Biblia inasema haridhii kabisa, haridhii kabisa.
Bwana, tunamtumikia Mungu aliye hai, hatumtumikii Mungu marehemu, tunamtumikia Mungu aliye hai. Mungu anaishi milele. Yeye anaitwa ni Jehova Shama, maanake Mungu aliyoko mahali hapa. Yeye anaitwa ni Jehova Hosea, maanake Mungu aliyetuumba. Anaitwa Jehova Nisi, ambaye ni Mungu, maanake Mungu aliye juu. Anaitwa ni Jehova Jireh, anaitwa ni Jehova Rohi, ambaye ni mchungaji wetu. Anaitwa ni Jehova Sabaoth, ambaye ni Bwana wa majeshi. Hatumtumikii Mungu aliyekufa, ni Mungu aliye hai. Yeye anabadilisha kilicho haramu kwako kinakuwa ni halali. Kama alisema ya kwamba ni haramu na mtoto, nami natangaza Jumapili hii ya kwamba ni halali ukawe na mtoto kwa jina la Yesu. Amesema ni haramu ukawe na ndoa, nimekuja kubadilisha maneno. Nasema ni halali yako ukawe na ndoa. Amesema ni haramu uwe na mali kwenye maisha yako. Ninatangaza ni halali juu yako, utakuwa na mali. Mwanangu, unatoka nyumbani unakwenda kazini, kwenda kufanya kazi, unaenda unahenyeka, unafungua biashara, unafanya kazi. Sio kwamba ujitumi, unajituma kweli. Unafika kazini hakuna chochote, umetoka mtupu, unarudi mtupu. Bwana haitii hiyo hali, nimekuja kutangaza haramu yako inakuwa ni halali katika jina la Yesu. Haramu yako inakuwa ni halali kwa jina la Yesu. Utafanya biashara, utafanya biashara, utauza, utafanya biashara, utauza, utashika hela. Ni haramu kwako kushika milioni 1, nasema ni halali juu yako. Milioni 1 utaikamata. Amesema ni haramu uwe na gari, uwe na nyumba, ni halali juu yako. Uwe na maisha mazuri, ni halali upone, ufanye kazi zako. Natangaza juu yako, muda wako umekwisha. Nalo litangaza haramu juu yako, labadilisha maneno yake, labadilisha usemi wake, labadilisha kauli zake, labadilisha kwa jina la Yesu. Haleluya! Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haramu yoyote, haramu yoyote, haramu yoyote juu ya maisha yangu, haramu yoyote juu ya maisha yangu, haramu yoyote ya kuwa na ndoa, haramu yoyote ya kuwa na uzao, haramu yoyote mimi kuwa na kazi, haramu yoyote mimi kufanya biashara, haramu yoyote juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, labadilisha, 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 badilisha, badilisha, labadilisha, labadilisha.
Haramu yoyote, haramu yoyote, haramu yoyote juu ya maisha yangu, haramu yoyote juu ya maisha yangu, haramu yoyote ya kuwa na ndoa, haramu yoyote ya kuwa na uzao, haramu yoyote mimi kuwa na kazi, haramu yoyote mimi kufanya biashara, haramu yoyote juu ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Nabatilisha, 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 nabatilisha kila haramu, nabatilisha kila haramu.
Funga macho. Kasabrakatosa. Kitu ambacho ni haramu, baraka huruhusiwi kuwa nacho. Kitu ambacho ni haramu, baraka huruhusiwi kuwa nacho. Kitu ambacho ni haramu, baraka huruhusiwi kuwa nacho. Kile ambacho huruhusiwi kuwa nacho ndicho tunacholazimisha kitokee. Kitu kilicho haramu kwako ya kwamba kamwe hutakuwa nacho, ndicho tunacholazimisha kitokee. Hakuna chochote mpendwa kinachoweza kutokea bila ya wewe kuomba. Narudia tena, hakuna chochote katika maisha kinachoweza kutokea bila ya wewe kuomba. Ni aidha majaribu ya kumeze au uweze kuyashinda. Ni aidha changamoto Maamuzi ni yako mwenyewe, maamuzi ni yako mwenyewe. Hakuna jambo lolote chini ya jua linaloweza kutokea kama haujaomba. Unapoomba mambo yanatokea, ukinyamaza mbingu zinanyamaza, ukiongea mambo yanatokea, ukiomba vitu vinatokea, ukifunga kinywa chako kila kitu kinanyamaza, ukianza kufungua kinywa mambo yanatokea, vitu vinatokea, falme zinakimbia. Kilichoandikwa juu yako ya kwamba ni haramu vinaanza kuachia, kama ni kuta zinaanza kutetemeka, zinaanza kudondoka. Rikaralarakalapoya yeseleheselekerathaya. Kuna maandishi yaliandikwa juu ya ukuta yaweza kubadilika, hata kama ni mihuri iligongwa juu ya maisha yako ya kwamba leva, hata mihuri inafutwa, hata nyaraka zinachomwa, hata vitu vinafutwa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Ninapoanza kuomba, ninapoanza kuomba, mbingu ziniunge mkono, malaika niunge mkono, Bwana niunge mkono. Ninatangaza, ninatangaza, natangaza haramu yoyote juu yangu, haramu yoyote juu yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nabatilisha, nageuza, nabatilisha. Omba kwa dakika moja, omba. Pindua, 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 pindua haya maneno, pindua hizo nyaraka, pindua miwa, pindua, pindua. Fire, fire, fire. Uliposimama, simama, weka mikono yako tena juu. Wapendwa, nisikilize. Laiti kama ungelijua ungeliomba. Laiti kama ungelijua ungeliomba. Ndio maana unakutana na upinzani mwingi. Imagine unakwenda kazini mpaka jioni unafunga na 500, alafu unakuja unakaa uombe. Na ujui tena nataka. Unatoka nyumbani, watu wanajua unakwenda kazini. Jioni mtoto akikomba daftari, huna hata 100. Huna. Na hujui kuna falme zinapambana na wewe. Na kuna watu kamwe haujawahi kukaa na amani kwenye ndoa yako. Ukihesabu ni wiki moja tu, ndio siku ambayo unacheka, wiki inayofuata kilio. Na kuna kitu kinakupinga, kinasema mama kama hata kuwa na amani katika hii ndoa. Haramu yoyote tumekuja kuibatilisha, tumekuja kuibatilisha. Na kuongezea dakika moja, nataka uombe, funga macho, nataka uombe, pendua, utaanza kuuza, utaanza kufanikiwa. Sema kwa jina la Yesu, hakuna jiwe lolote ambalo halitapinduliwa kwa jina la Yesu.
Hakuna jiwe lolote ambalo halitapinduliwa kwa jina la Yesu.
Linapopindua hapa, vitu vinapenduka, mambo yanapenduka, kauli inazigeuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Unapopindua hapa, vitu vinapinduka, mambo yanapinduka, kauli zinageuzwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kitu ambacho kilichotangaziwa ya kwamba kamwe Sitakuwa nacho kamwe, sitakuwa na amani, sitafanikiwa, sitainuka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kitu ambacho kilichotangaziwa ya kwamba Sitakuwa nacho kamwe, sitakuwa na amani, sitafanikiwa, sitainuka. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sitakuwa na familia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sitakuwa na familia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lapendua, lapendua maneno yao, lapendua kazi zao, lapendua uganga wao, ilizi zao, lapendua, lageuza ardhi, anga, pendua yale kama shamba sararabababababa rabababababa sekete rekaragatarara sekete lesakarakatara.
Pindua, pindua, maneno yao, pindua, kazi zao, pindua, uganga wao, irizi zao, pindua, geuza, ardhi, anga, pindua, pindua. Ninapindua, ninapindua, ninapindua maneno yao, ninapindua, ninapindua matamshi yao, ninapindua, ninapindua uchawi wao, ninapindua, ninapindua uganga wao, ninapindua kila haramu, ninapindua kwa jina la Yesu, ninapindua kila haramu, ninapindua kwa damu ya Yesu, ninapita kwenye chanzo, ninapita kwenye chanzo, ninapita kwenye chanzo, mahali popote, mahali popote haramu hiyo iliyohalalishwa leo nabatilisha, leo nabatilisha, leo ninapindua, leo ninabatilisha, leo ninageuza, leo ninageuza, leo ninageuza, leo ninageuza haramu zao, leo ninageuza, leo ninageuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapindua, pindua, ninapindua, pindua, ninapindua, pindua, ninapindua, pindua, ninageuza, geuza, rabababababa, ninageuza, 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 ninapindua, ninapindua hilo jiwe, ninapindua, ninapindua hiyo haramu, ninapindua, ninapindua, ninapindua kwa jina la Yesu, ninapindua kila haramu iliyonishikilia kwa muda mrefu, kila haramu iliyowekwa na wachawi, kila haramu kwenye ukoo niliyozaliwa, kila haramu kwenye boma niliyotoka, leo ninapindua, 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 ninapindua kwa jina la Yesu, ninapindua kwa damu ya Yesu, ninapindua, ninapindua, ninageuza, ninageuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haramu yoyote iliyowekwa na waganga Tanzania au nje ya Tanzania, leo haramu yoyote iliyowekwa siku niliyozaliwa inapita kwenye tarehe niliyozaliwa, inapita kwenye jina langu, kila haramu iliyofungiwa kwenye kitovu changu leo ninapindua, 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 ninageuza kila haramu iliyowekewa kwenye malango ya nyumba yangu leo ninapindua, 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 ninageuza kila haramu iliyowekewa kwenye malango ya biashara yangu. Oh, oh, pindua, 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 shaka baba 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 baba, inageuza uhalali wao, inageuza maneno yao, inageuza, inageuza, inageuza. Oh, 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 ninatikisa, ninatikisa haramu zisha, ninabatilisha, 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 ninabatilisha walioyakusudia, ninabatilisha walioyatamka, ninabatilisha walioyapanga, ninabatilisha walioandaa, ninabatilisha, ninayageuza, ninayageuza.
Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yesu aliposimama kwa kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 15. Ayubu sura ya 20 mstari wa 15. Biblia inasema walichokimeza watakitapika, walichokimeza watakitapika. Na katika huu mstari wa 15 nasema na Mungu atakitoa katika tumbo lake, Mungu atakitoa katika tumbo lake.
Walichokimeza, iwe ni nguo zako walichukua za ndani, wakaenda wakazificha, wamefunga tumbo lako, wamefunga maisha yako, leo warudishe katika jina la Yesu. Pesa walizochukua katika hila, wakaenda kufunga uchumi wako, leo tapiga kwa jina la Yesu. Yakayasa karataya. Aidha kuna kitu chako kilipotea, ukapuzia kwamba kimepotea, kumbe walikichukua kwa siri, wakaenda kufunga maisha yako. Biblia inasema walichokimeza watakitapika. Ewe nyoka, leo unatapika. Ewe nyoka, nasema tapika. Ewe nyoka, tapika ndoa yangu, tapika uchumi wangu, tapika fedha. Kasalaratalamale, nyosha mikono yako juu. Wapendwa, nataka muombe. Sijaona bado kanisa linaomba, sijaona bado watu wanaomba. Ndani yangu nashuhudia bado hatujaomba, bado hatujaomba. Nataka tutembee, achana na watoto, ni sisi kuomba. Tembea, tembea, alichokimeza adui leo anatapika kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ewe nyoka, sema nyoka, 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 ewe nyoka, ewe nyoka, ewe nyoka, tapika, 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 mashetani, tapika, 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 inapasua tumbo lako, inapasua tumbo lako, toka, toka, achia, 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 prayer. Omba, omba, omba.
Achia, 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 achia. Inapaswa ile tumbo la joka, inapaswa ile tumbo la joka, inapaswa ile tumbo la joka. Alichomeza cha kwangu, alichomeza cha kwangu, alichomeza cha kwangu. Pasua, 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 pasua. Amemeza ndoa yako, amemeza nyumba yako, amemeza watoto, amemeza familia, amemeza afya, amemeza nyumba, amemeza uchumi, amemeza kazi, amemeza familia, amemeza cha kwako. Pasua hilo tumbo, pasua hilo tumbo, pasua hilo tumbo, pasua hilo tumbo, pasua hilo tumbo. Toa, toa vya kwako, toa, toa vya kwako, toa, toa vya kwako. Out, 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 out.
Kwa wawili wetu tutakapopatana katika jambo lolote tutakaloliomba, Baba yetu aliye juu mbinguni atalifanya. Imeandikwa, wawili wetu tutakapopatana kwa jambo lolote, tunapatana Jumapili hii ya kwamba chochote kile, waraka wote, maneno yoyote, haramu yoyote iliyoachiliwa juu yetu, ya kwamba kamwe hatakuwa na amani, kamwe hatutafanikiwa, kamwe hatutainuka, hatutakuwa na uzao, hatutakuwa na kazi. Haramu yoyote, haramu yoyote, haramu yoyote, haramu yoyote, kwa jina la Yesu naipindua haramu yoyote, naipindua haramu yoyote, naipindua haramu yoyote. Penduka, penduka, penduka! Fire, fire, Yesu Kristo, piga toka, piga toka, piga toka, piga toka, piga toka, fire, moto ya Yesu Kristo, hiyo roho ife, hiyo roho ife, hiyo rudisha vitu vyake, leta vitu vyake. Ulichukua nini? Nini ulichochukua? Ulichukua kitu gani? Nini ulichochukua? Leta nini? Ulichukua nini? Eh? Ulichukua nguo za mtoto wake. Kwa nini ulichukua nguo za mtoto wake? Kwa nini?
Maisha yake.
Umharibia maisha yake.
Ndio.
Unataka kumharibia maisha yake.
Ndio. Ndio.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ndio. Ndio.
Wewe ni nani?
Nini? Niachie.
Wewe ni nani? Kwa jina la Yesu. Wewe ni nani?
Nini? Nini? Niachie. Niachie.
Kwa moto ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, wewe mganga wa kienyeji wewe, wewe mganga wewe, unapenda nguo za mtoto wake, nawasha moto ya Yesu, nawasha moto ya Yesu, moto ya Yesu Kristo, moto ya Yesu, moto, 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 achia, achia, leta, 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 leta. Moto ya Yesu Kristo.
Moto, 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 moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu.
Mmerusha na mnapeleka pia, mmechukua nguo zake za ndani mkaenda kumfunga, mmefunga maisha yake, mmefunga hatima yake, mmefunga maisha yake, mmefunga tumbo lake. Natangaza kwa jina la Yesu, naona masomo yako yamefungwa, wamefunga masomo yako ili usiweze kufanikiwa. Naona eneo lako la elimu limefungwa, wamefunga maisha yako. Nachukulia kwa ulimwengu wa roho, napeleka kwenye maisha yako, naona umefungwa. Natangaza kufunga kwako, hiyo roho inakuachia. Piga chuma, teketea, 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 chomeka, chomeka, chomeka maji, leta na moto Yesu, power, leta na moto Yesu, hiyo roho inatoka hiyo, uchawi unalipita, uganga unalipita, ilizi unalipita, achia nguo zake, mmemweka wapi? Wapi mlipomweka? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamtesa? Kwa nini mnamwonea? Mnamwacha leo, umemwachia. Power, moto ya Yesu Kristo, leta na moto Yesu, power, toka, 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 yes, yes, toka, yes, kwa jina la Yesu, pepo, toka, kwa jina la Yesu, piga toka, piga toka, kabisa kabisa, toka, kwa jina la Yesu.
Toka, toka.
Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza.
Natangaza.
Sema tena natangaza.
Natangaza.
Kwa utukufu.
Kwa utukufu.
Wa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mafuta.
Mafuta.
Yanapokuja.
Yanapokuja.
Juu yangu.
Juu yangu.
Yakavunje.
Yakavunje.
Kila nira.
Kila nira.
Yaharibu.
Yaharibu.
Kila uchawi.
Kila uchawi.
Kila uganga.
Kila uganga.
Haramu yoyote.
Haramu yoyote.
Iliyowekwa juu yangu.
Iliyowekwa juu yangu.
Juu ya biashara.
Juu ya biashara.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Juu ya mahusiano yangu.
Juu ya mahusiano yangu.
Natangaza haramu yoyote iharibike kuanzia sasa.
Natangaza haramu yoyote iharibike kuanzia sasa.
Natangaza, natangaza chochote ninachotamani kuwa nacho nitakipokea, nitakishika kwa jina la Yesu.
Natangaza. Natangaza. Chochote ninachotamani kuwa nacho nitakipokea,
Ni haki yangu kuwa na amani, ni haki yangu kuwa na afya, ni haki yangu kuwa na ndoa nzuri, ni haki yangu kufanikiwa, ni haki yangu kupata upenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila vifungo juu yenu.
Naamuru jiachie katika jina la Yesu. Waliokufunga naamuru wakuachie. Aliyekufunga naamuru wakuachie kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Mtoto funguka, aliyekufunga naamuru kwamba akuachie. Kila nira, kila vifungo, kila mikatale, nyororo ya kuzimu, naamuru kwamba ikuachie. Pepo toka kwa jina la Yesu. Falme za giza toka kwa jina la Yesu. Mtoto nakuombea, naamuru funguka. Kila kamba za mauti, kila aina vifungo, naamuru ziachie katika jina la Yesu. Mtoto funguka kuanzia sasa, in Jesus name. Binti na kufungua, naamuru katika jina la Yesu. Kila mkono wa giza, kila mkono mabaya, kila mkono wa kiganga, kwa mamlaka niliyopewa, kamba zote nimezikata, uchawi wao nimeharibu katika jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Kila kamba za mauti toka kwa jina la Yesu. Laana za ukoo za mababa na mabibi toka kwa jina la Yesu. Kila minyororo ya giza toka kwa jina la Yesu. Laana za ukoo, laana za kichawi toka kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia leo na kutangazia uhuru wako. Rudisha nyota yake, rudisha vitu vyake katika jina la Yesu Kristo. Walichokichukua na Mungu rudisha, rudisha vitu vyake. Moto na damu Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Kila uchawi na uganga, mikono iliyotumika kwa ajili ya kufunga uchumi wako, piga toka kwa jina la Yesu. Yes, piga toka kwa jina la Yesu. Rudisha vitu vyake, rudisha vitu vyake, rudisha vitu vyake. Piga toka kwa jina la Yesu. Namurudisha hapa chochote mlichokichukua, ninamrudisha katika jina la Yesu. Power lake ni moto Yesu. Kila mganga na afe, wachawi na wafe, wakweli na makanimani kwenye kumba, kamata wachawi, kamata waganga. Sema tena katika jina la Yesu, kwa mafuta haya mahali popote nitakapoyapaka, eneo lenye uvimbe, eneo lenye maumivu, naamuru maumivu yatoweke, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya uti wa mgongo, maumivu ya kifua, maumivu ya viungo vya ndani, naamuru toka katika jina la Yesu. Sema mafuta yawe moto, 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 yawe moto. Moto, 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 ita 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 moto. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Shaka ba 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 ba. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, bandika mahali panapokuma, weka mahali panapokuma, weka mkono mahali panapokuma. Kama ni kichwani, weka mikono sasa. Kama ni kwenye miguu, weka. Kama ni tumboni, bandika. Anza kuamuru sai uwe hai in Jesus name. Piga Bwana Yesu makofi.